Piga makofi na vigelegele. Ndio. Tunaanza kusikia hapa. Baba, jina lako nani?
Sidori Banglos.
Isidori Banglos. Unakaa wapi Banglos?
Nakaa Kipunguni.
Kipunguni hapa
Kipunguni B.
Kipunguni B, Kanyigo hii. Ah, Kipunguni B ni vitongoji. Ah, okay, sawa sawa. Bwana Isidori, ulikuwa na tatizo gani?
Mguu niliumia.
Mguu. Mwaka gani?
Na mwaka karibuni wa pili sasa.
Wa pili. Ilikuwaje unauma?
Niliteleza. Nilikuwa mimi ni mwanajeshi mstaafu.
Ndio.
Sasa nilikuwa kwa kanali mmoja wakati wa kifo cha Magufuli.
Ndio.
Mimi nikapita kwake akaniita akamwambia bwana jembe letu limekufa. Nikamwambia jembe gani? Yeye anaangalia TV. Kufika ndio nikamwona Magufuli pale. Wamembeba ameshakuwa maiti. Sasa sijui walikuwa wanamtembeza Tanzania.
Sawa.
Kwao ni Chato.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa wakati naondoka, nyumba yake haina carpet. Ina marumaru. Sasa wakati natoka nikateleza kwenye kiti kile. Armrest nikagonga hapa kwenye nani? Kwenye kiti chake pa kuwekea kochi pale.
Kwenye siku. Okay.
Nilipotoka hapo ndio nikaumia, kuanzia hapo tatizo.
Mpaka leo hii.
Mpaka leo nimepelekwa Amana, nimepewa vidonge chungu mzima, hela zimelipwa sana. Wapi?
Wapi? Maumivu usiku.
Maumivu yapo. Nimekwenda Moshi kwa mtoto wangu kwenye harusi, akanikabidhi, akanunulia tu magongo yako mengine mawili, kanunulia na hili. Lakini maumivu yako pale pale.
Yako pale pale.
Sasa hivi maumivu sasa hivi yani yamepungua sana.
Baada ya maombezi hapa unashangaa. Unashangaa unarukaruka. Hebu twende.
Ya moyo wangu nikusifu wewe. Nimeacha magongo, nimesimama, haja ya moyo wangu nikusifu wewe.
Wewe ni huyo anaenda. Amen. Tangu kifo cha Magufuli huyu bwana yuko kwenye magongo. Ametoka leo. Yaani ametoka kifungoni leo. Mshike jirani yako mwambie wewe bado upo kifungoni. Toka huko. Ameamini, amelisikia neno kutoka kipunguni. Gongo la Mboto hii. Ameamua na amemuona Mungu mara moja tu. Maumivu yameisha, mzee wangu utalala, utatembea, ili gongo ni mwisho leo.
Amina. Amina. Amina.
Yesu ukiendelea neno umelisikia vizuri?
Nimesikia.
Umelipata pata, umelipenda, basi umepona wewe.
Nimelipata sana. Ni kweli. Amina.
Umepona wewe. Hebu shika fimbo yako nenda ifanye namna hiyo, waambie hebu kwanza nikuulize kidogo. Umekanyaga mafuta hapo?
Sijakanyaga.
Umekula keki? Umeuziwa hela? Umetoa hela?
Wala.
Hebu waambie wanaohangaika kipunguni na maji na mafuta, waambie wafanye nini?
Wafike hapa.
Wafike hapa. Mmesikia nyinyi? Mfike Kanani hapa.
Kanani.
Tunapatikana Gongo la Mboto hapa Kakanyigo, tunapatikana Kunduchi. Kunduchi unapanda gari za kwenda Tegeta. Unashuka kituo cha JKT. Una cross barabara ile, utaona kibao kimeandikwa Kanani Bible Church. Uliza pale utalipata kanisa letu. Kila Jumapili tuko na Alhamisi tupo. Usiendelee kuteseka unaniangalia kwa channel hiyo ya TV. Usiendelee kuteseka ukiwa popote kule Ulaya, ukiwa Afrika, Kenya. Yesu anaponya bure. Hivi ninavyozungumza wako wa Kenya wameshafika kwenye kanisa huko Kunduchi, wanasubiri. Wanasema lazima tunakatiza nchi kuitafuta kweli. Tanzania, Elia bado wapo. Elia bado wapo. Bado yupo. Amen. Kwa hiyo unapoteseka, badala ya kuja Tanzania kufuata maji, nenda kamtafute Yesu. Mwenye masikio tazama, watu wanapona bure bila pesa wala mafuta. Ni kwa jina la Yesu. Haya, nyanyua fimbo yako juu, pige mitaa hapa. Kimbia na nyanyua juu kabisa. Huyo. Huyo. Huyo.
Haya moyo wangu
Huyo. Huyo.